Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bado tunaendelea kukuletea reaction ya game ya jana ya Man City versus Man United. Roy Keane ameshazungumza ya kwake, Gary Neville pia naye ashatoa malalamiko yake juu ya wachezaji wa Manchester United kushindwa kumudu mpira ilivyokuwa inatakiwa katika dabi kubwa, umeshanaelewa. Gary Neville malalamiko yake basically yalikuwa ni kwamba walikuwa wanaugawa sana mpira, walikuwa hawajajipanga kama ambavyo Man City walivyokuwa wamejipanga. Lakini defender huyu ni beki wa muda mrefu sana wa Manchester United, miongoni mwa legends pale ambapo wanazungumziwa legends, ma defender legends kwenye club ya Man United. Rio Ferdinand naye pia alikuwa na malalamiko yake, right?
Yeah.
Yeye anasema kwamba anazungumzia kikosi.
Kikosi kwamba United amehisi ilikuwa ni timu bora sana wakati msimu unaanza, lakini baada ya mchezo jana nafikiri Rio amerealize kwamba kikosi sio kizuri kama ambavyo alidhani mwanzo. Na nafikiri pia hii ni baada ya kukutana na Manchester City, klabu ambayo ni bora, klabu ambayo pia imeshachukua mataji mengi sana pale EPL, na tunafahamu ubora wa kikosi cha Pep Guardiola. Kwa hiyo nafikiri jana ndo ilikuwa ni kipimo sahihi kwa klabu ya Manchester United kwa Erik ten Hag, ukizingatia pia ni kocha mpya, hana experience na ligi kama ile, ametoka huko Ajax Amsterdam. Tunafahamu ligi ya Uholanzi haipo hata kwenye top 5 ya ligi bora duniani. Kwa hiyo pia kitu kingine, sidhani kama kocha anatakiwa kulaumiwa sana kwa sababu he need more time.
Yes, na hiyo ndo tatizo, ndio maana hata jana wakati mashabiki wanaanza kutoka baada ya Man kufungwa 4, mashabiki walivyoanza kutoka, mi nilishangazwa na kile kitendo. I'm like, you guys, sikia, huyu kocha ni mpya, right? Ndio kwanza pia amefanya usajili mkubwa sana, wachezaji wengi ni wapya, right? So wanabidi wajenge chemistry. Ndio Man United kufungwa goli 4 ndani ya kipindi cha kwanza is not usual. So kawaida, si ndio?
Alishafungua goli 6 huko back in the days na Man City.
Yeah. But reaction yao ya kuondoka na kuwabwaga wachezaji wao haikuwa reaction nzuri, and it doesn't matter. Haijalishi ulikuwa una hasira kiasi gani, haijalishi umesuswa kiasi gani.
Nafikiri kosa ambalo wanafanya mashabiki wa Manchester United huwa wanaendaga uwanjani na matokeo.
Tayari yani.
Cha kwanza, yani kuna expectation nzuri wanaziweka, yani kwa sababu we have Ronaldo, lakini wanafahamu kwamba Ronaldo sio ambaye anacheza peke yake. Timu ikishikwa, kuna baadhi ya vitu vikitokea kwenye timu tayari mnaweza mkapoteza mchezo hata uwe na best player kiasi gani.
So pamoja na usajili wote ambao umefanywa na Manchester United, bado Rio Ferdinand anaamini kwamba more needs to be done.
Yeah.
Zaidi inabidi vitu vingi, wachezaji wanabidi watafutwe wengine na waongezwe kwenye first 11, kwenye kikosi kiwe bora zaidi cha kuweza kupambana na moto ambao tumeuona kutoka kwa Man City.
Kabisa, kikosi inabidi kiimarike. Sasa. Yeah.
Na
Arsenal pia wanafanya vizuri.
yeah.
Conte, Spurs wanafanya vizuri. Kuna vilabu vingi sana, Leeds pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo United pia inabidi aangalie. Brighton juzi amesare na Liverpool.
Lakini bado mimi nitabaki pia kusema Gary Neville alikuwa right kwamba jana Man City walikuwa wamejipanga kuliko Man United. Walikuwa wamejipanga vizuri.
Ni kweli, very true.
Na advantage ya kutokumwona Ronaldo kwenye first 11 walikuwa iliwafanya wajue kwamba okay, sasa hawa leo tunawanyoosha.
Na hilo ndo kosa ambalo pia amelifanya Ten Hag, na ndio lawama pia zinaenda kwake.
Umeshanielewa eh?
Kuna namna unaweza ukamlaumu kocha kwa sababu kwenye mechi kubwa kama ile lazima uweke mchezaji ambaye mabeki wanaweza wakamuogopa.
Opa hivyo hata kama hatafanya vizuri, lakini patakupa na fear kwamba yupo.
Yeah, yani City walifunguka baada ya kuona kwamba huku mbele sidhani kama kuna mtu anaweza akatuzuia tufanye kitu.
Yeah.
Kweli Antonio Martial.
Bana, so powered by DStv tutakuwa tunazidi kuletea updates juu ya EPL na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye ligi ya Uingereza.
Yeah, sure.